Muliangalia umuhimu na mahitaji, mkaweza kuratibu uwepo wa kambi hii ya matibabu ya macho katika wilaya ya Mkoani. Naamini ambao tunapata huduma hapa tunatoka nje ya wilaya ya Mkoani na maeneo mengine, lakini ala kuli hali tumekuja kuweza kupunguza changamoto ya ndugu zetu katika suala la macho. Sisi binafsi tunawashukuru sana. Tunafahamu uzito wa jambo hili, linahitaji gharama, linahitaji muda, linahitaji vitu vingi. Mungeweza kazi hii kuifanya maeneo mengine yoyote, lakini mkasema tunakwenda kwa ndugu zetu wa kisiwa cha Pemba.
Nadhani ni mioyo ambayo wameamua kwa dhati wao kuja kufanya shughuli hii kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, si wa wilaya ya Mkoani tu, lakini wa Pemba nzima. Najua ni thamani kwa wilaya ya Mkoani. Kwangu mimi ni kuomba kwamba mara nyingine, mbali na utaratibu ambao umeweka, hamasa tumeiona, basi mara nyingine mkiamua karibuni tena sana.
Lakini jambo jema ambalo hawa wametuahidi, ambalo hili niseme kwamba hata taasisi nyingine wanapaswa na wao kuliiga wakati wanapokuja kufanya hizi kambi Pemba. Pamoja na matibabu, kutoa miwani, kutoa dawa bure, lakini watarudi tena Pemba kwa muda wa wiki 2 mbeleni kuja kuona wagonjwa wao hatua ambazo zinaendelea, wale waliowafanyia operation. Lakini na kesi ambazo zitakuwa zimetushinda kwa mazingira yaliyokuwepo ya vifaa kufanyika operation hapa Pemba, watasafiri nazo waende kuzifanyia matibabu kwenye kituo chao kikuu kilichoko Dar es Salaam.
Katika mikoa hii miwili tumepata wananchi wengi sana.
Tujasita hapa Tigo Zantel tutaendelea kushirikiana na serikali zetu mbili ya Tanzania pamoja na ya Zanzibar kwa ajili ya kuboresha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo ya afya.
Kila kwa mwaka angalau mara tatu mara nne tunawafuata wananchi ambao wenye matatizo ya macho katika vijiji vyao, wilaya yao, mikoa yao, kila sehemu ya Tanzania.